Shaka. Uwe mwaminifu kwa maisha ya haki na ukamwone Mungu yuko upande wako. Usilegee kanisa, usilegee, usilegee. Maana ni ya heri leo una nguvu, unaweza kufanya. Saa itakayokuja mbele yako utaweza, utafanya chochote, utaweza kitu chochote. Hiyo ni neema tumepewa sisi, ukarimu wa Mungu, na tukapewa na nguvu ya uwezesho. Roho yuko ndani yake, ndani yetu, ili atuongoze katika njia ya haki, atukumbushe mambo mema yale ambayo Mungu anataka tuyaendee. Ni heri, ni heri. Hakuna nyakati zingine utakazoweza kutengeneza ukitoka kwenye mwili. Utakapotoka kwenye mwili, historia yako na kitabu cha matendo kinafungwa, maana unaenda kwenye ulimwengu mwingine, na sasa utavuna kwa kiwango cha maisha yako, wala sio vinginevyo. Hata ukisema nimedanganywa, hata ukisema unajua nilikuwa nawasikiliza wazazi wangu, Mungu atasikiliza. Na hata ukisema unajua niliogopa kusimama katika kweli yako kwa sababu walikuwa wanasema hivi na hivi, Mungu atasikiliza. Unajua mimi nilikuwa hivi na hivi, Mungu atasikiliza. Kwa nini Mungu umenipa 1 2 3 1 2 3? Naomba angalau katika majira ya jioni haya unipe nafasi. Bwana apewe sifa. Maisha ulionayo jifunze kwa waliotangulia. Usiwe na neno lako mwenyewe, jifunze waliotangulia walisimamaje. Na ndio maana wenzetu walikuwa wanapewa mausia na kuelekezwa mambo ya wapasai kufanya ili waweze kumaliza mwendo wao wa utumishi uliowekwa mbele yao salama, ili watakapokuwa wameumaliza ule mwendo wao waliowekewa, basi wakapumzike na Mungu aliyowaita katika utumishi ule. Haleluya. Bwana apewe sifa, apewe utukufu. Mungu wa mbinguni awabariki. Mungu wa mbinguni awabariki. Baba yetu na Mungu mtakatifu sana, wewe uketi mahali pa juu palipoinuka, sante kwa neno lako, sante kwa Roho wako, sante kwa uwepo, sante kwa nguvu, sante kwa kanisa lako, sante kwa mtumishi wako. Ibada hii isikome, iendelee ndani yetu.